Basi my sister, my brother, niruhusu nitamke jambo la baraka kwa maisha yako, maana nimeambiwa hivyo, nasikia roho yangu inaniambia nikuambie jambo hapo ulipo. Najua umepitia matatizo na shida mbalimbali, lakini nataka nikuambie hivi, mipango yako lazima itakamilika. Mipango yako lazima itakamilika. Umepanga kujenga nyumba, lazima itakamilika. Umepanga kuoleka, lazima itakamilika. Umepanga kuoa, ikamilike kwa jina la Yesu. Umepanga hiyo kazi upate, ikamilike kwa jina la Yesu. Kuna kitu unatamani kifanyike kwa maisha yako, sijui ni kitu gani, lakini nimeambiwa tu nikwambie kwamba sasa mwezi huu kabla hujaisha, mwezi huu kabla hujaisha, ikamilike kwa jina la Yesu. Itakamilika kwa jina la Yesu. Inaenda kukamilika kwa jina la Yesu. Hiyo mipango natangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba mipango ambayo umepanga, shughuli ambazo umepanga zikamilike, zikamilike, zikamilike. Hiyo biashara ikamilike, huo ujenzi ukamilike, hiyo kazi ikamilike, hiyo pesa ukapate kwa jina la Yesu, ikamilike, yani ikamilike, jambo likamilike kwa maisha yako, hilo ambalo unatamani kwa maisha yako likamilike, litimie, litimie katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Yaani itimie tu, sijui ni nini, sijui ni nini. Umetamani kujifungua, umetamani kuzaa, umetamani kulea mtoto, umetamani ndoa, umetamani mume, hiyo ikamilike kwa maisha yako. Yaani itimie kwa jina la Yesu. Sijui ni mambo gani umetamani yakamilike kwa maisha yako. Umetamani kudrive gari, my brother, my sister, hilo gari likatimie, likatimie kwa jina la Yesu Kristo. Yaani nimekuja kukuambia kwamba kuna jambo lazima litatimia kwa maisha yako huu mwezi, this month, lazima everything chako ambacho ulipanga kitatimia, kitatimia in the mighty name of Jesus Christ. Kitimie hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema Jesus, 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 leo nimeamini lazima nitatimiza. Pokea hivyo kwa jina la Yesu. Hapo ulipo nimekutabiria hiyo mipango ikamilike. Umepanga kuwa pasta, umepanga kuwa mwalimu, umepanga kuwa polisi, umepanga kuwa daktari, ikamilike, ikamilike. Umepanga kuwa pilot, ikamilike. Fundi wa magari, ikamilike. Umepanga kufungua kibanda, duka, hardware, M-Pesa, yani umepanga kufungua salon, ikamilike. Yani nimekuja na message ya kukwambia ikamilike, ikamilike, hiyo ikamilike, haitazuiliwa, shetani hatazuia, ikamilike in the mighty name of Jesus Christ. My Father, my Father, nini umeniambia nikuja na message ya kukamilika kwa huyu my brother anayetazama na huyu my sister anayetazama. Nasema hiyo mipango ikakamilike kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Nisaidie kusema amen wakati unaamini ya kwamba unaenda kukamilisha hiyo mipango this month, this month, this month. Mwezi huu lazima itakamilika. Sibahatishi na sikudanganyi, ninakuambia kile ninajua ya kwamba inaenda kukamilika, inaenda kukamilika. Hiyo ndoa itakamilika kwamba ni yako, hiyo nyumba itakamilika kwamba ni yako, huyo mume akamilike kwamba ni wako, huyo mke akamilike kwamba ni wako. Hao watoto hawatauliwa, wakamilike kwamba utawalea na utawasomesha na watakusaidia, maisha ni wako. Yani ikamilike in the mighty name of Jesus Christ. Pokea amani, pokea nguvu za Bwana. Nipigie simu kwa hiyo namba ambayo unaiona hapo chini. Kuna namba hapo chini, piga simu, nitaongea na wewe mambo mengi sana, mambo mengi sana ambayo Mungu ameniambia kama Junior. Mimi ni Junior, mimi ni Junior ambaye sibahatishi. Kuna namba hapo, nipigie, nitakwambia one by one kinachoendelea kwa maisha yako. Call me now, call me now, call me now and my God bless you. Piga hiyo namba na nakuacha nikikwambia lazima itakamilika hiyo mambo, hiyo shughuli, hiyo kesi lazima itakamilika, na unaenda kuwa mshindi, unaenda kuwa wa baraka, na itakuwa ya baraka kwa maisha yako. Baba wa neema, nimemtabiria huyu ambaye ananitazama ya kwamba kuna something kinaenda kukamilika kwa maisha yake. Kamilisha Jehova, si mimi nakamilisha, ni wewe Mungu muumba mbingu na nchi.
Kuomba ukamilishe, kamilisha, akasikie raha, maisha ya huzuni ya mateso ikaondoke kwa maisha yake, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba na wewe sema amen. Shalom, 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 shalom. May God bless you. Thank you. Amen. Nipigie namba tuongee saa hii. Amen.